Habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo mahali popote pale mlipo. Karibuni sana na ninaendelea kuwashukuru kwa kuniunga mkono. Asanteni sana. Leo nataka nizungumzie uzee wangu na VVU mwilini. Na hii pia itakuwa ni kwa faida ya wenzangu ambao pia wamezeeka kama mimi lakini wana VVU mwilini. Sio lazima wawe wamejitokeza wazi au wamewaeleza ndugu zao au rafiki zao kwamba wanaishi na VVU, lakini hali zao wanazijua wao wenyewe. Sasa kitu cha kwanza, kama wewe ni mwathirika kama mimi na unatumia ARV na umeisha kuwa mzee kama mimi, hakikisha kwamba unatumia ARV zako kama ulivyoandikiwa na daktari wako na kwa muda sahihi. Hakikisha kwamba unacheki afya yako mara kwa mara, nikimaanisha kwamba zile kliniki ulizoandikiwa usizikose, kwa sababu hizo ndizo zinazokwenda kuangalia kama dawa unazozitumia zinafanya kazi vizuri mwilini au la. Wataangalia viral load na watacheki CD4 zako. Kama CD4 zimepungua au viral load zinaanza kuongezeka, basi zungumza na daktari wako ili daktari wako aweze kukupa mbadala wa dawa au aweze kufanya uchunguzi zaidi kujua ni nini kimesababisha CD4 zako zishuke. Pia zingatia afya yako, yaani utibu yale magonjwa nyemelezi. Elewa kwamba tunazeeka na tuna tatizo la VVU pia mwilini. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine pia yanakuwa yanatunyemelea kama kisukari, kwa sababu hata hizi dawa za VVU kuna baadhi pia zinaleta changamoto ya kisukari. Kwa hiyo hakikisha pia unacheki kisukari mara kwa mara. Halafu kuna pressure. Hakikisha pia unacheki pressure. Wale wanaokunywa dawa ya atorvastatin hao waona tatizo kidogo, kwa sababu ile inasaidia kupunguza cholesterol. Alafu hakikisha pia wanacheki moyo, tatizo la moyo, unaona. Alafu hakikisha pia unazingatia lishe, yaani tuhakikishe kwamba tunakula mlo uliokamilika. Tupate vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kulinda mwili, vyakula vinavyotia joto mwilini na vinavyoleta nguvu mwilini. Kuna video ambayo nimeshaiposti nikizungumzia habari ya vyakula. Unaweza ukaenda ukaisikiliza. Ni kitu cha muhimu sana. Tuhakikishe kwamba tunakula mboga kwa wingi na tunakula matunda kwa wiki. Yaani wanasema kwa kitaalamu kwamba ile rainbow, yaani yale matunda, tusile matunda ya aina moja tu. Tule matunda mchanganyiko mchanganyiko, kama unavyoziona zile rangi ambazo ziko kwenye upinde wa mvua, na matunda pia tule mchanganyiko, unaona. Hakikisha kama ni sahani yako ya chakula, basi robo tatu ya kile chakula ni mboga mboga za majani. Wanga kidogo, lakini mboga ziwe ni nyingi. Tuhakikishe kwamba tunapunguza mafuta, yaani tusile vyakula vyenye mafuta mafuta mengi. Tuepuke kula vyakula vilivyokaangwa kaangwa. Sasa wale wenye matatizo ya kula vyakula vyenye michuzi michuzi kama mimi, sisi ndo wenye changamoto. Lakini wewe unayeweza kula michemsho, basi pendelea kula hiyo michemsho. Pia tuhakikishe kwamba hatupati msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo yani ile kitu kama depression, stress au anxiety, Zile zote ziko kwenye mambo ya mental health. Kwa hiyo tuepuke pia hilo, kwa sababu hili linaweza likaletwa na vitu vingi tu ambavyo vinaweza kusababisha ukawa na msongo wa mawazo. Labda pengine watu wanaokuzunguka wamejua kwamba unaishi na virusi, labda pengine wanakutenga au wanakubagua, au wewe mwenyewe unajihisi kwamba wananitenga, unaona, unakuwa na zile hisia. Kwa hiyo ile hali inaweza ikakufanya mtu ukawa na msongo wa mawazo, alafu ikakupelekea kuja kupata kile akili, ugonjwa wa akili, unaona. Kwa hiyo tuepuke vitu kama hivyo. Alafu tujihadhari sana na magonjwa nyemelezi. Haya nimeshayazungumzia kama hivyo kisukari, BP na ugonjwa wa moyo, unaona. Tuhakikishe kwamba tunakunywa ARV au wengine wanaitwa ART, antiretroviral therapy, unaona, kama tulivyoandikiwa na daktari. Zile kliniki tunazoandikiwa tusizikose. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko vijijini na pengine umekosa nauli, anza kupanga mapema kliniki yako mwezi mmoja kabla, ili uanze kuiandaa nauli ya kukupeleka hospitali kuhudhuria kliniki yako. Yaani jali afya yako. Tunazeeka na VVU. Miili yetu inakuwa kama miili ya watoto wadogo. Kwa hiyo jinsi unavyokuwa unamhudumia mtoto mdogo, sasa hivi miili yetu pia tuihudumie kama tunavyohudumia watoto wadogo. Tujali afya. Tupunguze chumvi. Naona tusile chumvi nyingi. Na hii ni kwa wazee, yaani watu ambao tumeshazeeka tunaambiwa tusile chumvi nyingi. Kwa hiyo hata wewe mwenye VVU kama mimi usile chumvi nyingi. Ukiweza kupunguza sukari punguza, na ukiweza kuacha kabisa kutumia sukari acha. Naona. Jitahidi kuhudhuria vikundi vya waathirika, yaani zile support group. Utapata msaada kule, utaondoa ile kujisikia mpweke, unaona. Utachanganyikana na watu wengine, mtabadilishana mawazo na watu wengine. Uliza sehemu ambayo unaishi kama kuna support group karibu, basi jitahidi uhudhurie kwenye hilo support group ili ukutane na watu wengine, uondoe kujitenga, uondoe upweke. Kuna magonjwa kama ya Parkinson na kupoteza kumbukumbu, tuepukane nayo. Na hii tujitahidi pia tufanye mazoezi. Naona mazoezi ni kitu cha muhimu sana, na ni kwa wazee wote, sio lazima uwe ni mwathirika tu, lakini kwa waathirika basi twende hatua mbele zaidi, kwa sababu tayari tuna wageni miilini mwetu. Kwa hiyo lazima tufanye mazoezi ili miili ichangamke. Hata mimi ninapoongea hapa, mtu mwingine anaweza akaona labda anapiga tu mdomo au nini, lakini hii ni sehemu mojawapo ya mazoezi, unaona, kwa sababu ninapozungumza hapa na hizi muscles hizi za kwenye shingo hizi za kwenye throat hizi zinachangamka, kwa sababu hapa ninaongea kwenye kifua, unaona, mapafu, unaona, ninazungumza, ninapumua, unaona, tayari na stretch muscles. Alafu ubongo pia kumbukumbu, kwa sababu unapozungumza lazima nifikirie na lazima nijiandae kwamba nakwenda kuzungumzia kitu gani. Kwa hiyo inanisaidia pia kuimprove, nitumie tu hilo neno la kigeni, afya ya akili, naona. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi mengi siku hizi haya ma Parkinson, kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mazoezi ili tuepukane na hizi changamoto zingine ambazo zinatunyemelea nyemelea. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndio hicho nilichokuwa nataka nije nibadilishane mawazo na nyinyi.
Naomba mniandikie kwenye comment. Na kuandika kwenye comment sio lazima kwamba wewe ni mwathirika, hapana. Ni sehemu mojawapo pia ya kuni support mimi. Kwa hiyo niulize swali lolote kwenye comment, mi pia nitakujibu. Usisahau kushare video hii na mtu mwingine pia iweze kumsaidia. Ulike na msisahau kusubscribe. Na washukuru wote ambao mnaendelea kuniunga mkono, asanteni sana. Karibuni tena.